Jeshi la polisi limesema linawashikilia zaidi ya watu 20 kutokana na mapigano ya wakulima na wafugaji yaliyotokea Januari 30 katika kata ya Kibirashi wilayani Kilindi mkoani Tanga na kusababisha vifo vya watu sita. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wananchi wa kijiji cha Elerai wilayani Kilindi wakati akiwa kwenye ziara ya kufuatilia tukio la mapigano ya wakulima na wafugaji yaliyotokea vijiji vya Elerai, Kibirashi, Ngaroni na kusema kuwa watu zaidi ya 20 wanashikiliwa na jeshi hilo huku juhudi za kuwasaka wengine waliohusika zikiendelea.
Na hata wale waliokamatwa 28 nimesema wachujwe, wasiohusika warudishwe, wafanye kazi zao. Wale tunaowatafuta tutawapata tu. Najua waliofanya wengi wao wamekimbia. Hawezi kufanya tukio alafu kukaonekana eneo lile, na uwezekano mkubwa wamekimbia. Tunaanza kujenga makundi, tunaanza kubaguana kwa makabila. Jambo hili halipo, jambo hili lishapitwa na wakati. Haya mambo ya makabila ni ushamba fulani wa kutaka kujitenga kwenye kabila lingine.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima kwa upande wake amepiga marufuku wananchi hao kuleta masuala ya ukabila yanayoendelea, kwani imebainika kuwa wapo wananchi wanataka kujitenga na wenzao kwa kujiwekea maeneo maalum, kitu ambacho ni kosa.
Mnatambuana kwa makabila. Wamekaa pale wanasema wao wa Iraq, hawa huko wa Masai, hawa huko wa Ng'o, hawa huko sijui wa nani. Umeona wapi Tanzania hiyo? Tunaipeleka wapi? Tuheshimu mamlaka ya serikali. Watu waache kujichukulia sheria mkononi. Nataka nikuhakikishieni kwamba litamalizika.
Aidha, baadhi ya wananchi wamesema mgogoro huo una zaidi ya miaka 20, ila kila kiongozi ambaye anafika kuchukua hatua hakuna majibu yanayorudi, hivyo kusababisha mgogoro huo kuendelea na kuiomba serikali sasa kutafuta ufumbuzi wa mgogoro huo.
Jamani, naomba serikali, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mpaka huyu baba yetu aliyekuwa baba, nakupigia magoti, nakupigia magoti, simameni jamani, serikali mtutetee jamani, natosha. Kama kweli mtutetee jamani, tunaumia wafugaji wa kijiji cha Elerai.
Huu mgogoro wa hao wote Wamasai waliokuwa na silaha washaorodheshwa wakapelekwa wilayani majina yao kwa muda mrefu. Waliwahi kupora ng'ombe, maganda yakapatikana, wakakabidhiwa askari, hawakufanya lolote.
Mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkuu wa polisi, naombeni ili mlifanyie kazi. Hao wote Wamasai wakusanyike, wakae mahali pamoja na sisi ili tuweze kukanywa. Najua kukanywa.
Katika tukio hilo watu sita wamefariki dunia na wengine watatu kujeruhiwa.
Kutoka hapa wilayani Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Rajab Athmani wa Mwananchi Digital.